Yes, Bwana Yesu asifiwe once more again. Happy to meet you today at this platform that we share the word of God briefly and see what wants from us. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tu nikaweze kukaribisha katika mtandao huu popote pale ambapo ulipo na masaa ile ambayo unatazama video hii, ili Mungu akaweze kukuinua na kukuongoza na kukupa ufahamu mzuri ambao Mungu anahitaji ukaweze kuwa nao kutokana na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So yesterday I asked question ya kwamba ni namna ni jinsi gani ambayo maisha yako yatakuwepo wakati ambapo Yesu Kristo atakaporudi kunyakua kanisa lake ama kuchukua wale ambapo wameweza kutenda kuhusiana na maandiko ama kutokana na maandiko. Umejiuliza maisha yako itakuwa namna gani? Swali lingine siku ya leo ni hili: ni kitu gani ambacho unatamani akaweze kupata kutoka kwako? Ama umeji Mungu huwa anatamani ukaweze kukua namna gani ama ukaweze kutenda kitu gani ambacho kumfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tukaweze kusemezana ili tukawe ni kitu gani ambacho Mungu anakitaka katika maisha ya. Wengi wanasema ya kwamba ukitaka Mungu akaweze kutumia katika maisha yako lazima uende katika nyumba ya Bwana ukiwa na sadaka nono. Wengi wanasema kwamba mapato yako ya kwanza ukaweze kuiachilia mbele za Bwana. Wengi wanasema ya kwamba pengine mtoto wako ukamtoe kama sadaka mbele za Mungu. Wengi wanasema ya kwamba mali ulio nayo ukaweze kumwabudu nayo Mwenyezi Mungu. Hiyo yote ni kazi bure, lakini kuna kitu moja tu ama vitu karibu viwili ama vitatu ambavyo Mungu anataka wewe ukaweze kuvifanya ili ukaweze kumfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to look the book of Micah. Kama uko na kitabu ya Biblia unaweza fungua the book of Micah chapter number 6 verse number 6 to number 8. Bwana Yesu asifiwe. So I just tell you things that God want us to do so that he can be very happy with our lives. Yesu asifiwe. Verse number 8. First of thing God wants our goodness. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tukaweze kukuwa na uzuri, kama tukaweze kukuwa very fair kwa watu wote, yaani watu ambao Mungu alikuweka ukaweze kuishi nao karibu. Hicho ndicho kitu cha kwanza unastahili ukaweze kutambua ya kwamba watu wote kuwa sawa, hapo Mungu atafurahia jinsi unavyoendelea. Lakini ukifika mahali uanze kupagua watu ya huyu ni wa njia hii, huyu ni wa kiwango hiki, huyu ni wa hii, huyu alisoma kufika mahali fulani na mimi nikasoma kufika mahali fulani. Jambo lingine ambalo Mungu anahitaji tukaweze kufanya is love and kindness. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuwapenda wote ambao tukaweze kuwaona jinsi sisi wenyewe tunavyojiona. Haleluya. Tusiweze kuchukua watu wote na tukaweze kuwa separate ama tukaweze kuwatenga ya kwamba huyu si wa ukoo wangu ama huyu si wa jamii yangu. Sasa watu wa kwenu, lakini watu wengine hautawapenda. Hapana, neno la Mungu linasema ya kwamba Need to love everybody. We should not have boundaries that we make upon those people. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tukaweze kuwapenda wote na tukaweze kukuwa na kindness on Bwana. Jambo lingine, we need to have loyalty. We need to have a loyal life. We need to live a loyal life. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ile ambayo si ya kujiinua, maisha ile ambayo si ya kukaa katika dhambi, maisha ambayo si ya kukuwa mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua ya kwamba unataka ukaweze kumtukuza Mungu, unastahili ukaweze kuishi a loyal life, maisha iliyonyooka, maisha ambayo kila mmoja akiangalia anatamani akaweze kuishi kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuishi maisha ambayo ni ya kubahatisha, maisha ambayo ni ya kisirani. Hiyo maisha ambayo Mungu anahitaji tukaweze kuishi. Haleluya. Jambo lingine, we to live a humble and obeying, a humble life and obeying God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tutaishi maisha ya unyenyekevu, ya kujidhili mbele za Bwana na kuweza kutii Mwenyezi Mungu, furahishwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika mahali hutaki kumtii Mungu, hutaki kukaa maisha ile ambayo ni ya unyenyekevu, unataka ukajiinua, unataka ukaweze kujifundisha kwa akili, nilisoma kufika sehemu fulani. Sasa hapo unaona watu wengine kama si kitu mbele yako. Hiyo utakuwa unajifundisha kwa akili yako. Nataka kuambia ya kwamba ukaweze kumtii Mungu na ukaweze kuishi wakati ambapo Mungu anakuinua ukajifundishe kunyenyekea, wakati ambapo Mungu anakuweka katika kiwango kile cha kushinda yule ambao unaishi karibu na yeye, unahitaji ukaweze kunyenyekea na kujifundisha kutokana na maandiko ya Mwenyezi Mungu, sio kujiinua na kuanza kujiona ya kwamba wewe ndio utakayeweza. Maisha hayo Mungu hatafurahishwa nayo, kwa sababu ukiishi maisha ya unyenyekevu utakuwa na utiifu ndani mwako, utaweza kumwogopa Mungu, utaweza kujua ya kwamba fulani nahitaji nikaweze kumheshimu, fulani nahitaji nikaweze kumchukua kama vile mimi najichukua mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. You need to live a humble life, ile ambayo ni ya unyenyekevu, maisha ile ambayo ni ya kumwabudu Mungu, maisha ile ambayo ni ya kumwogopa Mungu, maisha ile ambayo ni ya kukua fair with other people. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu yule wa kujiinua, kwamba ukibarikiwa na kitu kidogo unajiinua, wakati ambapo Mungu anakupatia anakusongesha step moja. Jiinua, unakuwa mtu ambaye haushikiki, unakuwa mtu ambaye tena yani haueleweki, yani kila mtu akikuona anaona ya kwamba wewe umeshasonga hatua nyingine, lakini Mungu naye hapendi hivyo. Mungu anataka yule mtu ambaye ni wa kunyenyekea, mtu yule ambaye ni wa kutii, mtu yule ambaye yani yuko tayari kujifundisha neno la Mungu, mtu yule kukaa chini aweze kujifunza, mtu ambaye yuko tayari kuheshimu watu wengine, mtu yule ambaye yuko tayari kukaa karibu na uso wa Mungu, kwa sababu yule ambaye ni mnyenyekevu mbele zake anatambua ya kwamba siku moja Mungu aliweza kunitoa chini na Mungu akaweza kunipeleka juu. So wacha Mungu akaweze kuwabariki na Mungu akaweze kuwainua kwa lilo neno ambalo tumeweza kujifundisha. Tukutane tena siku ya kesho, majaliwa ya Bwana. Kuwa na wakati mzuri, wakati ambapo utaendelea kufuatilia ujumbe huu. Wacha Mungu akaweze kubariki. Amen.